Naitwa Beni Felix, ni mmoja kati ya wakurugenzi wa 2K Sports. Sisi ni maduka ya vifaa vya michezo, tuna duka hapa Sinza Mugabe na duka Kariakoo. Kwa muda mrefu sana, almost miaka 5 nao tupo kwenye biashara ya vifaa vya michezo vya sports. Katika uzoefu wetu wa kufanya hii biashara tumekuja kupata ugunduvu kwamba watu wengi sana ambao wananunua mipira wa mtaani wanapata changamoto kwamba kupata mpira mzuri ni upi kwa ajili ya kuutumia. Leo nanunua huu, kesho nanunua huu, apate matokeo yale ambayo anayategemea. Kama unajua mtaani viwanja ni vibovu, sawa. Mtu ananunua mpira labda leo na brand fulani, leo hii uko mzuri, kesho yake wame compromise, sio ule original kama ambao ulinunua mwanzoni, anapata matokeo mabaya, analalamika. Kwa hiyo sisi tukakuona hilo swala ni tatizo, tukaongea na wadau mbalimbali ambao ni wachezaji, kusema kocha, wadau wa michezo kama hawa Ndondo Cup, tukaleta mpira kama huu hapa, tumewapa jina la Sodo. Huu mpira umezingatia vitu vingi sana. Kwanza kabisa jina lenyewe la Sodo kwamba tumezingatia kwamba ni mpira kutoka mtaani. Atoka kuacha 100% tupe jina labda la kizungu sijui. Kwamba huu mpira ni Sodo wa mtaani, still una zile features na feelings za mtaani. Lakini tumemodernize in terms of production, kwamba production yake inaweza kusustain, kuvumilia viwanja vya mtaani vyote. Kwa hiyo watu wengi sana ambao wako mtaani walikuwa wanapata tabu kupata mpira, leo sijui ninunue huu, kesho nikanunue pale, hana uhakika. Kwa hiyo sasa hizi naweza kusema kwamba kuna uhakika wa mpira ambao utautumia mtaani kwa muda mrefu. Thamani ya pesa yako utaipata ukinunua mpira huu wa Sodo. Kwa hiyo ushirikiano wetu sisi na Ndondo Cup tumeona ni kwamba ni muhimu kwa sababu Imbeju Ndondo Cup ndio mashindano rasmi ambayo mtaani yanatambulika vizuri kabisa, yanafuatiliwa na yana historia ndefu kabisa. Kwa hiyo tukaona njia pekee ya kuutambulisha huu mpira vizuri, tuupeleke kwenye Ndondo Cup utumike pale. Hata wadau wenyewe ambao ni wateja wakiona unatumika pale vizuri na unafanya vizuri uwanjani, ma players wanaokubali na wao wataamini, kwa sababu mchezaji anamwamini mchezaji mwenzake. Kwa wachezaji wa mtaani huko ambao ni wadau, maveterani, makampuni mbalimbali ambao wao wana mpira kama hii ya kushona, wakiona players wanatumia vizuri katika mechi za Ndondo Cup, I believe watauamini huu mpira. Sawa. Huu mpira tumeutengeneza kwa viwango vya kimataifa kabisa. Huu mpira ni made in Pakistan. Kila mtu anafahamu kwamba mpira duniani kote unatokea Pakistan. Brand zote kubwa duniani ni Pakistan. Lakini matilio yake haya ni matilio magumu, kuna layers kama 4 ndani yake, kuna blada ndani yake na umeshonwa na ngozi na nyuzi ngumu kiasi kwamba hata ukiutumia mwenyewe mtaani, bahati mbaya hapa na pale, sijui baada ya miezi 6 ukinunua leo hii ikifumuka nyuzi hapa, you can still take it na ukaushona ukaendelea kuutumia. Huo ndio mpira rasmi wa Ndondo Cup, unaitwa Sodo. Zaidi kama kwamba slogan ya mwaka huu ni kujiongeza, si ndio? Kwa hiyo tumeongeza vitu vya ziada zaidi. Sisi kama 2K Sports tumeongeza vitu kama man of the match, kwamba katika kila mechi itakayochezeka tutakuwa na mchezaji bora anapatikana. Tunafahamu main sponsor CRDB Foundation watakuwa wanatoa pesa taslimu. Kwa hiyo on top of it sisi tumeongezea hii trophy ambayo tunaamini ni souvenir ya muda mrefu. Mchezaji akichukua hii tuzo yake kama hii, akiweka nyumbani kwake labda kwenye TV showcase pale kwa muda mrefu, atakuwa anakumbuka nini alifanya mwaka 2026 kwenye mashindano ya Ndondo Cup. Kwa hiyo kwenye kila mechi wachezaji wapambane, awe kipa, awe beki, awe forward, lazima tutapata mchezaji mmoja ambaye ni man of the match. Atapata tuzo hii hapa au hii hapa kati ya hizi mbili kwenye kila mechi zote mpaka finali. Vile vile kwenye kila round ya Ndondo Cup msimu huu, nikimaanisha round inamaanisha baada zile game za kwanza zote zikichezeka, ya pili yote ikichezeka, kwa kila round tutakuwa tunatafuta wachezaji wawili, kipa mmoja na player wa ndani mmoja. Kipa mmoja tutakuwa tunamleta hapa dukani, tunampatia package ya zawadi mbalimbali. Moja ya kitu ndani katika hiyo package zawadi moja wapo ni gloves. Lazima tumwezeshe mchezaji kipa aendelee kuwa kipa bora. Kwa hiyo tutampa gloves bora ambazo ziko dukani kwetu tunaziuza. Kama ni player wa ndani, ni beki au wherever, tutampatia kiatu, kwamba tunampa kitu ambacho kitamsaidia aendelee kuwa good player, lakini plus more other packages, gift ndani yake humo kwenye hiyo box hiyo hapo. Kuhusu swala la msingi lingine la mwisho, upatikanaji wa huu mpira kwa ajili ya watu wengine ambao wako mtaani. Huu mpira huu ni ushirikiano mkubwa sana wa research kati ya 2K Sport na Dauda Sports. Dauda Sports Store mnaifahamu, iko Sinza Makaburini. Sisi tuko hapa Sinza Mugabe, tunafanya biashara inayofanana, tunaweza kuwa tunashindana, lakini tuna ushirikiano mzuri tu nyuma ya pazia. Tumefanya our research to come to this ball. Kwa huu mpira utapatikana 2K Sports hapa Sinza, Kariakoo pamoja na Sinza Makaburini, Dauda Sports. Mkienda pale mtaupata. Mashindano tu yakianza, mechi ya kwanza ikianza, kesho yake mipira itakuwa dukani kwa mtu yoyote anaweza akaja akanunua. Kwa hiyo naamini mpira huu utaenda kutibu tatizo la mipira mibovu ambayo iko mtaani.
Kwa watu wote tunawaomba waje wachukue mpira, utautumia, wataamini. Kwa hiyo hutabahatisha tena, leo ninunue sijui huu, leo ninunue huu. Mpira wa mtaani, viwanja ambavyo vina changamoto zote, rasmi ni mpira wa sodo, na mtauona unapo perform kwenye Ndondo Cup, mtauamini. Na bei itakuwa rafiki kabisa, tutaitangaza kwenye peji za mitandao ya kijamii kote. Kwa hiyo mtufuatilie sisi, mfuatilie Dauda, Ndondo Cup na wadau wote, mtafahamu zaidi. Naamini nyinyi waandishi wa habari mtatusaidia kupush hilo swala waweze kulifahamu zaidi. Kwa sisi kwa upande wetu ni hilo, tunawakaribisha watu wote, maduka yetu na kila kitu cha michezo. As you can see, mipira, makombe, majezi, viatu, kila kitu. Kwa hiyo mnaweza mkaja mkanunua kitu chochote mnachokihitaji kwa ajili ya michezo, makampuni binafsi na hata timu. Asante sana.